I want to humbly tender my resignation to His Excellency the President.
Mapema siku ya Jumanne, spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi alijiuzulu kutoka kwa wadhifa wake. Kulingana na Elachi, hatua yake ilishinikizwa na vitisho alivyopokea kutoka kwa baadhi ya watu, huku mvutano wa uongozi baina ya wawakilishi wa wadi kwenye bunge hilo ukiongeza chachu uongozi wake.
I also want to tell them if I ever did wrong within the duties that I was given, within the law that I was given, then I ask for forgiveness. And I also want to forgive anyone who I feel has done wrong to me.
Hatua yake inajiri wiki chache baada ya kushuhudiwa ubabe wa uongozi kwenye bunge aliloongoza, hali iliyoonekana kuwa kizingiti kwa maendeleo jijini Nairobi, huku Elachi akielekezewa kidole cha lawama kwa kile kilichotajwa kama ni kutumiwa na baadhi ya watu kwa manufaa ya kisiasa.
And I know we are in court, but the orders were given, and Jacob Ngwele was told to step aside. We had Ada Onyango. All of them are in court, and therefore they were told to step aside.
Na japo hakutaka kuongelea hatua ya Elachi kujiuzulu, gavana wa Nairobi Mike Sonko alionekana kuiridhia hatua hiyo.
Believe you me, hakuna shida kwa MCA'S. Shida zilikuwa zinakuwa created na inciter mkubwa alikuwa Beatrice Elachi akitumiwa na watu kwa ofisi ya rais. Hatutaogopa kusema. Basi sisi tunaheshimu rais, tunataka maendeleo kwa watoto wa Nairobi, vile nimeongea kwa hotuba yangu. Hata usiku na mchana rais anataka kufanya kazi Nairobi afanye.
Akizungumza alipokuwa Ruai kwenye hafla ya mazishi mapema leo, Sonko alikiri kutokuwepo na uwiano baina yake na uongozi wa NMS, swala aliloashiria kuchangiwa na Elachi kwa kiwango fulani.
Relationship yangu na NMS ni mbaya kwa sababu ya kuvunja sheria. However, na support NMS kwa sababu ya heshima ninayopea rais. Kwa sababu hii ni initiative rais alikuja nayo, na it is true, na niliambia watu wa Nairobi mimi nataka kusaidiwa kazi in terms of wananchi wafaidike, in terms of maendeleo. Wananchi wa Nairobi wakifaidika, mimi na legacy yangu nimefaidika.
Tangu mwaka jana kumeshuhudiwa vuta ni kuvute baina ya Elachi na wawakilishi wasiomuunga mkono, swala lililopelekea kiongozi huyo kutimuliwa na baadaye kuruhusiwa kuendelea kukalia kiti chake baada ya mahakama kumruhusu kuendeleza gurudumu. Lakini hata baada ya kurudi uongozini, hivi majuzi utata umeendelea kushuhudiwa baina yake na karani wa bunge Jacob Ndwele.
Do not bring confusion with people who have orders. People who have gone to court must await until their cases are over and they will come back to duty, because they decided the courts will give them justice.
Kwa sasa ni swala la kusubiri na kuona iwapo shubiri itabadili ladha na kuwa asali ama nyasi zitaendelea kuumia baada ya Elachi kujiuzulu. Nixon Kisaka, K24, saa 1.